Mkurugenzi wa Taiwan Entertainment Steven Marwa akiongozwa na kiongozi wa Four Stars Band Nasoro Dimoso kuangalia mazoezi ya bendi hiyo ikizifanyia mazoezi nyimbo za Papii Kocha mtoto wa mfalme atakayefanya ziara ya kutoa burudani Desemba 24 mwaka huu.
Nani?
Yohana, huyo hapo Yohana Mbatizaji.
Ah, sawa.
Mkurugenzi.
Safi.
Watu wa David Bassist mmoja mkali sana.
Safi. Niambie katika mpangilio wenu mmejipangaje kwa ajili ya Papii Kocha anapokuja hapa?
Papi Kocha.
Marwa amesema siku zote wadau wa muziki lile wanalolitaka ndilo linalotekelezwa na kwamba kura zilizopigwa ndio zimempa ridhaa Papii Kocha kushirikiana na Four Stars Band kuupamba usiku wa wadau wa burudani.
Kwa jinsi tunavyoweza kujali watu wetu, wageni wetu kwa ujumla, hatuangalii katika umri, katika mazingira yote, tukaona ni bora tukubaliane na kura zilizopigwa. Kwa hiyo Papii Kocha alipita. Kwa hiyo tunamleta tarehe 24, atapiga mziki hapa mpaka majogoo.
Baadhi ya wanamuziki wa Four Stars Band walioratibu zoezi la upigaji kura wanasema Papii Kocha ni mmoja wa wanamuziki hodari nchini.
Ni mwanamuziki anayejielewa na ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana katika tasnia ya muziki wa dance.
Wadau wa mziki wa jiji la Mwanza wanamkubali sana Papii Kocha.
Kiongozi wa bendi hiyo, mwanamuziki wa zamani na mpiga kinanda wa bendi ya Vijana Jazz ya jijini Dar es Salaam, Nasoro Dimoso, anasema usiku wa wadau wa burudani utakuwa wa aina yake.
Watu wengi wa jiji la Mwanza bado wanamtamani sana Papii Kocha kwa sababu moja. Tunajua wote kwamba Papii Kocha muda mrefu alikuwa nje ya game la muziki na alipotoka tu hakupata muda mrefu wa kufanya show kutokana na shughuli zake nyingi za kujiandaa kwa ajili ya kufanya show kama hizi ambazo zinatarajiwa kufanyika hivi sasa. Kwa hiyo sasa hivi Papii Kocha tayari ameniambia na ujio mkubwa anao, ana nyimbo takribani 5 mpya ambazo anataka kuanza kuzitoa kwa jamii. Kwa hiyo kura zilizomwangukia Papii Kocha kwangu mimi naona ni sahihi, ni ujio wake wa kwanza kama si wa pili katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Papii Kocha kuja katika mji huu wa Mwanza kwa awamu nyingine tena.
Baba Magufuli amenisamehe.
Tayari hamasa inazidi kupanda kwa wadau wa muziki wa dansi jijini Mwanza kwa vile kiu yao ya kumshuhudia Papii Kocha imepata ufumbuzi. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.